Bunge linawatakia kila la heri katika majukumu haya ambayo mmeapa leo mbele ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, pamoja na shukrani za kupewa fursa ya kuzungumza leo, nitumie nafasi hii kukushukuru sana kwa hatua mbalimbali ambazo unazichukua katika kuboresha huduma hii ambayo inatolewa, huduma ya kutoa haki kwa wananchi wa Tanzania. Kwa niaba ya Bunge kama chombo cha uwakilishi wa wananchi, tunafahamu dhamira yako ni njema, hasa kupitia maneno ambayo ameyasema hapa Jaji Mkuu ya kuwasogezea wananchi huduma hii ya kupata haki, lakini pia kwa idadi hii uliyoiongoza bila shaka inawafanya wananchi wapate haki kwa wakati, kwa sababu haki ikicheleweshwa ni sawa na haki iliyonyimwa. Na kama alivyosema hapa Jaji Mkuu, tunataraji sisi kama wabunge kwamba wananchi sasa watapunguza yale malalamiko ya kwamba haki imechukua muda mrefu, na wakati mwingine mpaka anafariki akiwa anasubiri hiyo haki yake na anakuwa ameisubiri kwa muda mrefu. Kwa hivyo huwa hatujui kule anakoenda anaenda kushtaki nini kama kuna nafasi hiyo, na nafikiri Mheshimiwa Rais kwa hili ulilolifanya la kuongeza idadi linapunguza hizo hoja mbele za huko kama kuna kwenda kushtaki wakifika. Lakini niwaombe sasa waheshimiwa majaji mlio hapa hapa, pamoja na kuwatakia heri, kwa sababu sisi tunawaamini ninyi kama watu watoa haki, pamoja na takwimu alizozisema hapa Jaji Mkuu wa Tanzania kwamba wako pengine baadhi ambao hapa na pale wanapata changamoto, basi nyinyi mmepata nafasi hiyo, tunawaomba mkazipunguze hizo changamoto, hasa kwa sababu amesema mtaenda huko kupata mafunzo. Tunaamini mafunzo hayo yataweka katika hali nzuri zaidi ya kutoa haki kwa wananchi. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru kwa fursa hii ya kuzungumza na umma huu. Asante sana.